예수
Leo na hata milele.
오늘 찬양으로 이렇게 영광을 돌리게 돼서 감사합니다.
Namshukuru Mungu kwa sababu tunafanya katika usifa pamoja na
하나님께서 이 예배를 받아주리라 믿습니다.
ninaamini Mungu ametupokea katika sifa zetu.
예수 그리스도 안에서 만나게 제 친구 목사님 교회에서 제가 20번 정도로 와서 성회를 인도한 경험이 있습니다.
Kanisa la Kakobe mimi mara 20 nimekuja na kuwaongoza ibada.
그리고 노천 집회도 이렇게 했고요.
Alafu ninafanya crusade katika nje pia.
근데 다시 여러분들 만나니까 얼마나 감사한지 모르겠습니다.
Hata mimi ninakutana ninyi tena nafurahi mno. Sema amen.
할렐루야, 할렐루야. 세계에서 제일 큰 교회인 조용기 목사님 교회에서는
Kanisa kubwa kuliko duniani katika Yonggi Cho.
할렐루야 하면 다 손을 들고 흔들어 줍니다.
Katika kanisa lake akisema mchungaji Joe haleluya, huo akiinua haleluya, waumini wote anainua mikono pamoja haleluya.
할렐루야.
Haleluya.
손 다 들고 해야 됩니다.
Inua wote pamoja haleluya.
할렐루야. 그렇게 두 손을 들어 흔들어 줘야 됩니다.
Alafu mikono miwili anainua anasema haleluya.
할렐루야.
Haleluya.
그 교회가 그래서 세계 최대의 교회가 된 겁니다.
Kwa hiyo kanisa ile imekuwa kubwa kuliko duniani.
그
Sema amen.
교회의 영향을 받은 교회가 다코벨 목사님 교회입니다.
Kanisa ile katika kanisa la Yonggi Cho kufuata kwa mfano ni nani? Kanisa la Kakobe anafuata kama ilivyo kuna uongoza kanisa.
할렐루야.
Haleluya.
저 역시 미국의 하나님의 성회 소속 목사님입니다.
Umesahau. Mimi ni katika kanisa la Pentecosti. Katika mimi niko kanisa lile.
그래서 여러분들 만나서 오늘은 귀한 메시지를 대안할 수 있겠습니다.
Kwa hiyo mimi leo nimekukutana ninyi halafu nimetoa katika ujumbe.
오늘은 아주 중요한 말씀을 드릴 것입니다.
Leo ninatoa katika ujumbe muhimu.
요한복음 1장 1절로 4절 말씀
Katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 1 mpaka 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
다 같이 읽도록 합니다.
Tusome pamoja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sema amen.
여기서 보면 태초라는 말이 나옵니다.
Hapo tunaweza kuona katika huyu mwanzo.
태초라는 것은 아무것도 없던 걸 말하는 겁니다.
Katika mwanzo maana yake hakuna chochote.
하늘도 없고 천사도 없고 사람도 없고 만물도 없습니다.
Hakuna chochote maana yake mbingu, malaika, viumbe, hata watu hajakuwepo.
그 태초에 누가 있었느냐면 아버지와 아들과 성령이 계셨습니다.
Hapo mwanzo nani alikuwepo? Katika Baba Mungu na Mwana wa Mwana, katika Roho Mtakatifu alikuwepo.
그리고 그 아버지 안에, 그 아들 안에, 성령 안에 뭐가 있었는지를 우리는 알아야 되는 겁니다.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kufahamu katika Baba Mungu na katika Mwana na Roho Mtakatifu ndani yake iko nini, lazima tunahitaji kufahamu vizuri.
오늘 그 부분에 대해서 여러분들에게 알려주고자 합니다.
Kwa hiyo katika mambo hayo ninataka kuwafundisha na kuwaeleza vizuri.
저는 지금까지 50년을 목회한 사람입니다.
Mimi sasa uchungaji yangu tangu nilioanza mpaka hapo ni miaka 50 nilikuwa kuongoza kanisa kuwa uchungaji.
아프리카만 해도 100타임으로 왔습니다.
Mimi nimekuja Afrika mara 100.
그리고 전 세계를 280바퀴를 돌았습니다.
Kwa katika duniani nimezunguka katika 280.
그런데 이번 주간에는 여러분을 뵙고 있습니다.
Lakini mwaka huu wiki hii ninakukutana na ninyi.
그러면 아주 귀중한 말씀을 주어야 되는 것입니다.
Kwa hiyo mimi ninatoka katika ujumbe muhimu katika nini?
다음 주는 미국입니다.
Wiki ijayo nitakuwepo pale nini Marekani.
그 다음 주간 타이완입니다.
Iliyokuja wiki ijayo tena nitakuwa nini
타이완.
Taiwan.
그 다음 주에는 싱가포르, 말레이시아, 인도네시아입니다.
Alafu inaofuata katika wiki nyingine ni Singapore, Malaysia, alafu ninazunguka duniani.
할렐루야, 할렐루야.
Haleluya. Haleluya.
그런 바쁜 속에서도 여러분을 만났다면 귀한 메시지를 줘야 되는 것입니다.
Kwa hiyo mimi niko kwa busy, kazi nyingi sana katika huduma yangu, lakini nimekuja wiki hii niko mbele yenu maana ninataka kutoa ujumbe muhimu.
그러면 태초에 아버지 안에, 아들 안에, 성령 안에 뭐가 있었느냐?
Katika mwanzo, katika Mungu Baba ndani yake na Mwana ndani yake na kwa ndani ya Roho Mtakatifu iko nini?
생명이 있었습니다.
Ilikuwa uzima.
그 생명은 피조된 생명이 아닙니다.
Katika hii uzima sio katika ni kuumba.
지음받은 생명이 아닙니다.
Sio kama kuumba.
바로 스스로 계신 아버지와 아들과 성삼위 하나님의 생명이 있었습니다.
Maanake uzima ambalo ilikuwepo yenyewe katika Mungu Baba, katika Mwana, katika Roho Mtakatifu.
그러면 요한복음 5장 26절을 읽으면
Kwa hiyo sasa katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 katika 26 tusome pamoja.
다 같이 읽도록 합니다.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na mzima nafsini mwake.
할렐루야!
Haleluya!
할렐루야!
Haleluya!
아버지 안에 생명이 있고 그 아들에게도 생명을 주었다고 그랬습니다.
Anasema Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vilivyo hivyo alimpa na Mwana. Sema amen.
할렐루야!
Haleluya.
성경을 본다고 아는 게 아닙니다.
Si kusoma, sio kutazama Biblia, sio kufahamu katika yaliyomo.
찬양하고 예배한다고 해서 아는 게 아닙니다.
Sio kama kumsifu ruka ruka na kufanya ibada, sio kufahamu katika Biblia.
성경을 알아야 되는 겁니다.
Kwa hiyo lazima sisi tunahitaji kufahamu katika Biblia vizuri.
성경을 안다면 아버지도 아들도 성령도 알 수 있는 겁니다.
Kama ukifahamu Biblia unaweza kufahamu katika Mungu Baba na Mwana na katika Roho Mtakatifu vizuri.
성경이 무엇을 말하고 있는지를 알아야 되는 겁니다.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu inaosema nini lazima tunahitaji kufahamu.
영생은 유일하신 하나님과 그 보내신, 유일하신 참 하나님과 그 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이라고 요한복음 17장 3절에 말하고 있는 겁니다.
Katika Yohana Mtakatifu 17:3 inaosema, 17:3 inaosema, na uzima wa milele ndio huyo wakujue yeye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
할렐루야, 할렐루야.
Haleluya. Sema haleluya.
그래서 아버지 안에 아들 안에 생명이 있다는 것을 성경을 말하고 있습니다.
Kwa hiyo Biblia inaosema ndani ya Baba na ndani ya Mwana, ndani ya Roho Mtakatifu anasema iko uzima.
그리고 로마서 8장 1절로 2절에 보면 그리스도 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없는 이는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 해방했다고 말씀하고 계십니다.
Katika inaosema katika Warumi 8:2 inaosema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria na dhambi na mauti.
성령도 생명의 성령의 법인 겁니다.
Maana ni katika uzima, maana ni sheria ya katika uzima.
그래서 아버지도 아들도 성령도 생명이십니다.
Maana ni Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu ni uzima yenyewe.
그 생명은 태초에 있었던 겁니다.
Sema amen. Huyu uzima ulikuwa ni mwanzo.
하늘이 있기 전에,
Kabla ya mbingu, kabla ya malaika,
천사가 있기 전에, 만물이 있기 전에,
kabla ya viumbe vyote, kabla ya binadamu.
인간이 있기 전에 모든 피조물은 생명체인데
Kwa viumbe yote nilikuwa ni kama katika nafsi ilikuwepo.
그 생명체는 지음받은 생명체입니다.
Nafsi hiyo ni yote ni tayari imeshiumba.
그러나 아버지 안에, 아들 안에, 성령 안에 있는 생명은 조물주의 생명, 바로 지음받지 않은 스스로 계신 하나님의 생명이라는 걸 알아야 됩니다.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu katika Baba na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hii uzima yenyewe lazima hii uzima ni sio nani sio kama kitu fulani inatengeneza, lazima uzima yenyewe zilikuwepo.
할렐루야.
Haleluya.
까먹었나 봐. 할렐루야.
Haleluya. Usiwe na bugubugu. Haleluya, akisema haleluya kwa dini, kwa jibu kwa sauti.
원래 손발도 맞아야 도둑질도 하는 거예요.
Unajua lazima tuwe katika nini ushirikiano. Haleluya, tufanye haleluya jibu, lazima tunaelewana vizuri. Sasa unafanya bugubugu.
여러분도 그렇게 할 때 할렐루야, 할렐루야.
Haleluya. Haleluya. Maana anasema kata tunahitaji ushirikiano vizuri, hata tunakuwa uweje tunaweza kuiba vizuri. Lakini nikisema haleluya hasemi, yani ibada si sawa. Tukuelewa? Tunaelewa?
길게 하면 길게 하면 하는 거고,
Nikisema haleluya, sema haleluya, fuata kama hivyo hivyo.
짧게 하면 짧게 하면 아멘.
Nikisema haleluya, useme haleluya haraka haraka.
한번 해보시죠.
Haya, ujifanye haleluya.
할렐루야. 두 손을 들고 할렐루야.
Inua mikono miwili, haleluya.
그래야 하나가 되지 않습니까?
Wakati tunakuwa umoja
아버지와 아들과 성령이 하나 된 것 같이
kama Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja, kama hivyo ibada tutakuwa na umoja tunafanya.
아버지 안에 아들 안에 성령 안에 생명이 있다 이 말입니다.
Maana Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu ni iko ndani yake ni uzima.
그 생명은 조물주의 생명인 것입니다.
Hii uzima yenyewe ni katika Mungu mwenyewe uumbaji.
그 생명을 주기 위해서 하나님 아들 예수 그리스도를 이 땅에 보내시는 겁니다.
Kwa hiyo anataka Mungu mwenyewe uumbaji, anataka kutupa uzima, maana anamtuma mwana pekee Yesu Kristo. Amen.
할렐루야. 요한복음 6장 33절에
Katika Yohana Mtakatifu 6 6:30.
33절.
Okay, nani 6:33 inaosema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho uzima. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
할렐루야!
Haleluya.
이 메시지는 가장 충격받을 메시지인 겁니다.
Hii ujumbe hii ni lazima tunahitaji kupata nini kushaku kabisa. Sawa?
이 아들 예수를 준 것은 아버지 안에 아들 안에 성령 안에 있는 그 생명을 주려 하렴이라.
Kwa sababu ndani yake nini uzima anataka kumpa mwana wake ajili ya kutupa sisi. Amen.
그래서 하나님 아들이 이 땅에 말씀이 육신이 돼서 오는 것입니다.
Kwa hiyo mwana wake wa Mungu alimtuma sisi, kama huyu ni amevaa mwili kuja kwetu ajili ya kutuokoa,
그 생명 주려고 죽고 부활하시는 겁니다.
ajili ya kutupa uzima hiyo, halafu amekufa, amefufuka. Amen.
예수님의 죽음이 내 죽음이 예수님의 부활이 내 부활이라고 믿는 자들에게 이 생명을 주려고 하는 겁니다.
Maana kile mtu ambaye anamwamini katika ufufuko, kifo chake na ufufuko yake ajili ya kutupa uzima, anataka kupata uzima. Amen.
할렐루야.
Haleluya.
그래서 48절에도 요한복음 6장 48절에도 보면
Katika 6 katika 48 inaosema, nasema na baba zenu wali ila mana jangwani wakafa.
할렐루야. 예수님은 생명의 떡입니다.
Maana ni katika nini hiyo ni chakula cha uzima.
그래서 오늘 주일날 와서 우리가 예수님의 죽음과 부활을 기념하기 위해서 예수의 살을 먹고 예수의 피를 마시는 자는 그 아버지 안에 아들 안에 성령 안에 있는 생명을 부여해 주는 겁니다.
Maana Jumapili tumekuja ajili ya katika nini kuja kufanya ibada, anaamini kufanya ibada kana kifo chake na ufufuko wake, ala kuamini tunaweza kupata uzima wake.
할렐루야. 그래서 없을 것입니다.
Ninyi unaweza kukutana hata wachungaji mbalimbali.
거기는 10년 온 사람도 있고 목회로 5년 온 사람도 있고 30년 온 사람도 있었을 겁니다.
Ulikukutana wachungaji ambao katika wengine anachunga miaka 5 au 10 au 20.
그러나 여러분들 그냥 한 교회에 다니면 온 목회자들도 있었을 겁니다.
Wengine ni uchungaji ambaye anaongoza kanisa moja tu.
저는 부흥사로서,
Mimi ni kama kuamsha makanisa kwa zunguka, pengine ni kama mwalimu wa kuwafundisha, pengine ni nimekuwa kama mchungaji wa kuchunga kanisa, pengine ni mwinjilisti ambaye kutangaza injili.
교사로서, 목회자로서, 복음 전도자로서 이 몸된 교회를 세우고 그 조물주의 생명을 부여하는 일을 하기 위해서 그 5가지 직분을 감당하고 있는 사람.
Kwa hiyo katika mimi ni kazi tano, maana yake kama mwalimu, pengine ni mchungaji, pengine ni mwalimu, kwamba ni mwinjilisti. Maana mimi hiyo ninazunguka ajili ya kuamsha na watu wa Mungu ili kutajirisha kiroho yao.
그리고 저는 전 세계 신학교를 60개 신학교를 세워서
Halafu duniani mimi ninaanzisha katika Bible College katika 60.
6만 명의 목회자를 양성해냈습니다.
Halafu mimi nimeshakuja katika wachungaji katika 60,000.
할렐루야, 할렐루야.
Wachungaji peke yao 60,000 na wakuja.
하나님을 모르고는, 이 생명에 관해서 모르고는 그 일을 할 수가 없습니다.
Kama hamjui kama Yesu Kristo kamili katika hujui katika maandiko, huwezi kufanya kazi hiyo.
여러분도 이 깊은 내용을 알아야 됩니다.
Kwa hiyo ninyi mnahitaji kujua yaliyomo ya Biblia kamili. Haleluya.
할렐루야.
Haleluya.
그래서 여러분 모두가 다 생명의 부활로 나와야 되는 것입니다.
Kwa hiyo ninyi wote unahitaji kuja mbele yake katika uzima wa milele.
요한복음 5장 29절에
Katika Yohana Mtakatifu 5:29 inaosema, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Shuhuda kwa Yesu.
할렐루야. 예수의 살을 먹고 예수의 피를 먹고 마셔 그 생명이 부여된 자에게는, 그 예수의 생명이 부여된 자에게는 생명의 부활로, 그 살과 피를 먹지 않는 자는 심판의 부활로 나온다고 예수님은 직접 우리들에게 가르쳐 주셨습니다.
Sasa Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe anatueleza kwamba nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Shuhuda kwa Yesu.
할렐루야, 할렐루야. 여러분들 모두가 다 생명의 부활로 나와야 되는 것입니다.
Kwa hiyo ninyi wote watokee kama katika ufufuo wa katika uzima. Amen.
그 예수의 생명을 부여한 자만의 생명의 부활로 나오는 겁니다.
Katika nani anaweza kuja katika mbele ya katika ufufuo ambaye amepokea katika uzima wa Yesu Kristo?
그래서 예수 그리스도가 있느냐 없느냐에 따라서.
Kwa hiyo nani ambaye ndani yake yuko Yesu Kristo au hana Yesu Kristo?
그래서 요한일서 5장
Waraka wa kwanza wa Yohana
12절,
1.
5장, 요한일서 5장
Okay, Yohana.
5장 12절,
네.
요한일서.
Yeye aliye naye mwana anao huu uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huu uzima. Hitimisho.
할렐루야, 할렐루야.
Haleluya.
여러분이 그렇게 부르짖는 예수 그리스도 하나님의 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 그 아들이 없는 자에게는 생명이 없다는 얘기입니다.
Maana yake ninyi mnamwita Yesu Kristo, maana yake ambaye yuko ndani yake Yesu Kristo yenye ana uzima. Kama hana Yesu Kristo hana uzima.
그 생명을, 새 생명을 부여하기 위해서 우주를 창조하고 하나님 아들을 이 땅에 보내신 겁니다.
Ajili ya kuwapa ninyi katika uzima mpya, maana yake anamtuma Yesu Kristo, alafu anaumba katika mbingu na vitu vyote.
할렐루야.
그래서 우리가 그분과 연합해서 바로 세례를 받아야 되는
Kwa hiyo mbele yake sisi tunafanya kubatiza pia.
거예요. 로마서 6장 1절로 4절을 보면
Warumi, katika Warumi 1
로마서 6장 1절로 4절,
Warumi 6
로마서
6장 1절.
6장 1절로 4절까지.
Na tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasa sisi tuliopia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vilivyo hivyo na sisi tuende katika upya wa uzima.
할렐루야, 할렐루야. 우리가 세례를 받는 걸 나를 장사지내고 이제 주님 예수님과 연합하여 그 아버지 안에 아들 안에 성령 안에 있는 그 생명을, 새 생명을 얻기 위해서 우리가 예수 믿는 거라 이 말입니다.
Kwa sababu tunamwamini ala tunapata ubatizo ajili ya ndani yake kati uzima ili sisi tunahitaji kupata. Amen.
그래서 죽도록 충성하라. 그러면 생명의 면류관을 주라고 한 것입니다.
Maana anasema ninyi kujitoa katika mpaka moyo wako wote, halafu unaweza kupata uzima. Amen.
할렐루야.
Haleluya.
그래서 원수 마귀와 싸우고 이기는 자는 저 낙원에 있는 생명과를 주워 먹게 한다는 얘기입니다.
Maana kenye ambaye anaweza 생명 과일? 생명.
생명과를 주워 먹게 한다고 그랬죠. 요한지처럼.
Anaweza kufanya vita vya na yule shetani, anaweza kushinda, anaweza kupata nini? Kupata nini matunda ambaye uzima.
할렐루야. 그리고 바로 생명의 부활로 나오는 사람은 저 생명수 강가로 우리를 바로 예수님이 인도할 것입니다.
Kwa hiyo ambaye amepata uzima, halafu Yesu Kristo anasema anaongoza katika kando kando la maji ya uzima.
그래서 요한복음 14장 6절에 내가 곧 길이요 진리요 생명이나니 나를 말미암지 않고는 아버지 나라에 올 자가 없다고 말씀하고 계십니다.
Kwa hiyo Yohana Mtakatifu 14:6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupitia mimi.
그래서 여러분들은 지금 그분의 생명이 있느냐 없느냐 본인이 압니다.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajikagua na unajifahamu vizuri, wewe una uzima yake au huna uzima wa huyu Yesu Kristo.
교회 다니는데 없는 사람도 있습니다.
Wengine anakuja kanisa muda mrefu lakini bado hajapata uzima.
이 예수 그리스도가 누군지를 알아야 되는 것.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kufahamu Yesu Kristo ni nani.
예수 그리스도는 하나님이십니다.
Huyu Yesu Kristo ni nani? Mungu mwenyewe. Haleluya.
할렐루야. 독생하신 하나님인 것입니다.
그죠?
독생하신 하나님.
Huyu ni katika nini? Yesu Kristo mwana wa pekee.
할렐루야. 그거 못 믿으면 믿으나 마난 겁니다.
Kama hutaamini kama hivyo, kama we yuko kanisani au kama unakuja tu, nini haina maana.
요한복음 1장 18절을 보면 그래서 그 예수님이 누구라는 걸 확실하게 가르쳐 주는 거예요.
Katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza katika 18 inaeleza Kristo kamili. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua ushuhuda wa Yohana Mbatizaji.
예수님은 2000년 전에 아버지 품속에서 나오신 독생하신 하나님이신 겁니다.
Maana yake huyu Yesu Kristo ni kabla ya miaka 2000 zilizopita, huyu alitoka katika nini kifuani kwa mwana nini kifuani kifua cha baba. Huyu ni mwana pekee.
할렐루야. 말씀이 육신이 되신 독생하신 하나님인 겁니다.
Maana huyu ni neno amevaa mwili, huyu ni mwana pekee, huyu Kristo.
요한복음 1장 14절에 보면 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 그를 보니까 독생자의 하나님 아버지의 독생자의 영광을 보았다고 그랬습니다.
Katika Yohana sura ya kwanza katika 10 naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
할렐루야.
Haleluya!
할렐루야.
Haleluya!
예수는 아버지 품속에서 나오신 독생하신 하나님이라고 믿어야 되는 겁니다.
Yesu Kristo ametoka kifuani kwa katika Baba, maana huyu ni mwana pekee.
할렐루야. 사람은 흙이 육신이 되지만 예수님은 말씀이 육신이 된 겁니다.
Sisi binadamu tukipa tutakuwa na udongo, lakini Yesu Kristo ni amekuwa nini? Mwili.
오늘 본문에 말한 같이 말씀이 곧 하나님이시라고 그랬어요.
Maana kama hivyo iliyoandika Biblia, neno naye ni kama Mungu,
말씀은 영인 겁니다.
neno ni kama roho.
그래서 예수님께서 요한복음 6장 63절에 바로 내 말이 영이요 생명이라고 한 겁니다.
Katika 6
6장 63절, 요한복음 6장 63절.
inasema hivi katika 6 Yohana Mtakatifu 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
할렐루야!
Haleluya.
이걸 알아야 되는 겁니다.
Kwa hiyo tunahitaji kufahamu vizuri uzima.
내 후손으로 이 땅에 왔느냐면 몸 죽이고 피 흘려서 예수님의 죽음과 부활이 이제 우리 사람들 죽었던 영이 살아나고 이제 거기에다 새 생명은 예수의 생명, 아버지 안에 아들 안에 성령 안에 있는 생명을 주려고 주님이 창세전에 태초전에 계획에 의해서 목표에 의해서 하나님의 아들이 2000년 전에 아버지 품속에서 나오시는 겁니다.
Kwa nini amekuja huyu Yesu Kristo katika 2000 zilizopita? Na kwa nini amejaliwa na mwanamke nani katika Yohana nani Mwanzo 3 katika 15, huyu amejaa katika uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu anataka kutupa katika uzima hiyo. Amen.
할렐루야! 이 말씀은 어린아이로부터 어른까지 다 알아야 되는 겁니다.
Katika neno hili lazima kunahitaji kufahamu watoto wa vijana hata wakubwa wote, na lazima ufahamu vizuri.
그래서 히브리서에는 분명히 어린아이부터 아이까지 다 이걸 알도록 해놓았습니다.
Kwa hiyo katika Biblia inawaeleza vizuri, hata watoto na vijana na wakubwa wote anaweza kuelewa. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
그러면 이 생명을 부여받은 사람들이 무슨 일을 해야 되느냐?
Kwa hiyo kama sisi tumepata uzima hiyo, sisi tufanye nini?
이 생명이신 아버지, 아들, 성령이 무슨 일을 했느냐?
Katika uzima yenyewe katika Baba Mungu, Mwana, huyo Roho Mtakatifu amefanya nini?
보세요. 요한복음 8장 18절.
Katika Yohana Mtakatifu katika 8:18 inaosema, mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
할렐루야!
Amen.
할렐루야!
Haleluya.
하나님 아버지도 여러분에게는 예수 그리스도를 증거하는 거예요.
Katika Mungu mwenyewe anashuhudia huyu Yesu Kristo.
예수, 하나님 아들 예수 그리스도도 예수 그리스도를 증거하는 거예요.
Kwa huyu Yesu Kristo pia yeye mwenyewe anashuhudia Yesu Kristo.
할렐루야!
Haleluya.
할렐루야!
Haleluya.
또 성령도 예수를 그리스도를 증거.
Pia katika Roho Mtakatifu anashuhudia Yesu Kristo.
요한복음 14장 26절.
Katika Yohana katika 15 katika 26 inaoeleza, lakini Ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
15장 26절. 보세요.
Amen.
성령도 예수님의 아버지께 구해서 아버지께로부터 나오는 성령이에요.
Maanake kwa Roho Mtakatifu anashuhudia katika Mwana na kutoka ni Baba, wote inatoka kwa Baba.
예수님도 아버지 품속에서 나왔고
Hata Yesu Kristo imetoka kwa kifuani kwa Baba.
성령도 아버지께로부터 오시는 거예요.
Hata Roho Mtakatifu inatoka katika Baba.
그래서 아버지와 아들은 성령은 홀로 한 분이신 거예요.
Kwa hiyo katika Baba Mungu na Mwana na katika Roho Mtakatifu ni utatu ni mmoja. Amen.
이건 내 이야기가 아니라 성경 이야기입니다.
Hii ni sio neno langu, hiyo ni neno la nini Biblia inaoandika.
할렐루야.
Haleluya.
그래서 아버지도 아들도 성령도 예수 그리스도를 증거하는 거예요.
Kwa hiyo katika Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anashuhudia Yesu Kristo. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
할렐루야!
Haleluya.
그리고 우리도 예수 그리스도를 증거하는 거예요.
Kwa hiyo sisi pia tunahitaji kushuhudia Yesu Kristo.
그 27절을 읽어주세요.
Kwa hiyo sasa
15장 27절.
katika 15:27 inaosema, ninyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
그러니까 아버지도 아들도 성령도 예수 믿는 사람도 예수 그리스도를 증거하는 겁니다.
Kwa hiyo sasa tunahitaji kushuhudia kama Baba Mungu, Mwana, katika Roho Mtakatifu anahitaji kushuhudia Yesu Kristo.
할렐루야!
Haleluya.
생명이신 이분을 증거하는 거예요.
Uzima yenyewe tunahitaji kushuhudia.
할렐루야!
Haleluya.
저는 미국의 신학대학의 총장입니다.
Mimi ni mkurugenzi katika nini Bible College pale Marekani.
우리 학교는 다 백인들이에요.
Katika nini wanafunzi wote ni katika nini watu wa Marekani, na pia walimu wote wa profesa pia ni wote ni wa Marekani.
교수님들도 다 백인들이에요. 한국에서도 저는 총장을 하고 있고요.
Mimi pia kanini Bible College iko Korea, pia mimi ni mkurugenzi.
여러분에게 와서 오늘 이 귀한 시간을 그 비행시간만 해도 17시간씩 반씩 왕복하면 40시간을 비행을 했는데 와서 여기 와서 헛소리하고 가면 되겠느냐 이 말이에요.
Hata mimi nimetoka mbali, natumia katika kuja masaa 20 kurudi 20, halafu nimekuja mbele yenu nasema katika ovyo itakuwaje?
할렐루야!
Haleluya.
내게는 여러분들이 귀한 사람이기 때문에 귀한 메시지를 주는 겁니다.
Mimi mbele yangu mliokaa ninyi wote ni watu muhimu, maana ninataka kutoa ujumbe muhimu. Haleluya.
가장 고귀한 조물주의 생명에 관해서 말해주는 거예요.
Maana mimi ninahitaji uzima yenyewe, uumbaji yenyewe ninataka kuwaeleza siku ya leo.
그 생명을 여러분들은 소유해야 된다 이 말입니다.
Kwa hiyo ninyi unahitaji kushika uwe na uzima yenyewe katika ndani yenu.
그 생명을 소유받은 사람을 뭐냐?
Amen.
생명의 성령의 법에 사는 사람이라고 하는 거예요.
Kwa hiyo ambaye ana uzima, kama ndani yake ana uzima, anaweza kuacha sheria na dhambi.
그래서 죽은 자 가운데 부활하신 예수를 마음으로 믿어 입으로 신하면 의인되고 죄에서 사함받아서 여러분들 그 생명이 여러분 영혼 속에 전물주의 생명이 새 생명이 부여된다는 이 사실을 널리 알려줘야 되는 거예요.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kutangaza kama tukimwamini huyo Yesu Kristo, tukipata uzima katika uzima hiyo, tunaweza kupata katika uhuru katika dhambi na mauti. Halafu tunahitaji kutangaza watu wengine pia. Amen.
할렐루야!
Haleluya.
할렐루야!
Haleluya.
그리고 성경 구약이든 신약이든 이 66권이 누구를 증거하는 책이냐?
Kwa hiyo katika Biblia 66 katika Agano la Kale na Agano la Jipya anaeleza kwa nani?
생명이신 예수를 증거하는 책인 겁니다.
Anashuhudia katika uzima yenyewe Yesu Kristo anaeleza.
요한복음 5장 39절을 보면
Katika Yohana Mtakatifu 5 katika 30 inaosema, nasoma kwa jina la mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ni hukumu pio, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
할렐루야. 어디 잘못 읽은 건?
39? 그 39절이라고 했어요? 5장 30절에.
39절, 39절. 요한복음 5장 39절.
Nawachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Amen.
할렐루야.
Haleluya.
이 신구약 성경 전체가 생명이신 예수를 증거하는 책이라 이 말입니다.
Kitabu hiki Biblia 66 Agano la Kale na Jipya ajili ya kushuhudia katika huyo. Amen.
이것을 이 기쁜 소식을 전하는 것이 여러분들 아버지와 아들과 성령이 우리 안에 오셔서 하시는 일입니다.
Kwa hiyo katika habari njema hii katika tunahitaji kutangazia katika Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu, ni hii ni uzima yenyewe.
그리고 이 성경 66권을 아버지께로 나온 성령께서 다 기록해 놓은 겁니다.
Kwa sababu katika Biblia 66 nani ameandika? Kwa njia ya Roho Mtakatifu imeandikwa.
성령은 66권을 다 통달하십니다.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni anafahamu katika nini Mwanzo mpaka Ufunuo.
생명의 성령의 법에 사는 사람은 이 성경 말씀을 전체가 다 이해를 할 수가 있고 감동을 받을 수가 있어요.
Kwa sababu watu ambao anaoishi katika ndani ya katika uzima, ana katika sheria hiyo anaweza kufahamu na anaweza kugusa katika rohoni mwake.
그래서 천사도 이 생명의 도를 받아서 사람들에게 여러분 율법을 전해주고 천사도 32,500가지의 약속의 말씀으로 성경에 6만 가지의 계명을 천사들이 이 생명의 도를 받아 전해줘서 92,500가지의 성경이 수록되어 있는 겁니다.
Hata malaika, sawa? Malaika pia anaweza kufahamu, anaweza kueleza katika mara 30,000, 60,000, mambo mengi anaweza kueleza.
이 6만 가지의 계명을 다 알아야 목회자가 되는 거예요.
Hata katika sheria, katika 60,000 ukifahamu, unaweza kuchunga kanisa vizuri, hata wachungaji.
할렐루야!
Haleluya.
여기는 6만 가지의 계명이 적혀 있어요.
Maana ni katika sheria inaoandika katika 60,000.
그리고 32,500가지의 약속의 말씀이 기록되어 있는 거예요.
Hata katika Biblia inaoandika katika 32,500 imeandika katika ahadi ya Mungu.
그래서 95,000가지의 내용이 담겨져 있어요.
Kwa hiyo Biblia imeandika katika 95,000 imeandika.
그 계명과 약속이 누구를 증거하기 위해서? 생명이신 예수를 증거하기 위해서 기록해놨다.
Katika 90,050 na kwa nini imeandika tano? Imeandika kwa sababu ajili ya katika huyo Yesu Kristo.
할렐루야. 그러면 예수님이 하나님이라는 걸 한번 더 보자고요. 그럼
Kwa hiyo sisi tunahitaji kuchunguza tena Yesu, kwa nini Yesu ni Mungu?
따로 하나님이 있는 게 아니에요. 자, 로마서 9장 5절.
Katika Warumi
영원히 그분은 세세토록 찬송받을 합당하신 하나님인 거예요. 하나님 9장 5절. 잘못 읽었어요.
Warumi 9.
어디라고 했어요?
로마서
로마서 9장 5절.
ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenyewe kuhimidiwa milele. Amina.
하나님이 따로 있는 게 아니라 예수님은 하나님이십니다.
Sio katika Mungu yuko tofauti, kwa sababu Yesu Kristo wenyewe ni Mungu mwenyewe.
예수는 여러분들 세세토록 찬송받으시기에 하신 하나님이라 이 말이에요.
Kwa sababu Yesu Kristo yeye lazima ihimidiwe milele. Amina.
교리적인 예수를 믿게 되면 이걸 알 수가 없는 겁니다.
Kama ukiamini Yesu Kristo kama kwa sheria huwezi kufahamu.
성경은 하나님은 유일하신 분인 거예요.
Kwa sababu katika Biblia inaandika katika Mungu ni katika muumbaji pekee.
아버지와 아들과 성령은 하나입니다.
Katika Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja.
일만 다른 아버지는 계획을 하시고 아들은 성취하시고 성령은 그걸 보증하는 게 삼위 하나님이 하신 한 분인데 일하는 거예요.
Kwa sababu Baba ni anafanya kazi katika ni Mwana ni katika 아들은 okay, Baba ni anafanya mpango katika Mwana ni katika anatimiza,
아버지는 계획을 하시고 아들은 성취하시고 성령은 그걸 보증하시고.
alafu katika Roho Mtakatifu anashuhudia.
이제 이해가 가세요?
Umeelewa?
그걸 위라고 하는 거. 위. 하는 일이 다르다 해서 위.
Kwa hiyo
성삼위 위. 위라는 말은 한 분인데 위가 다르다.
katika
이러는 게 다르다.
maana yake utatu ni mmoja, lakini kazi ni tofauti. Baba kazi yake ni katika anakuwa na mipango na ni Mwana anaotimiza katika mipango yake, na Roho Mtakatifu anakuwa na kama kuwa kama mjumbe.
여러분들 저기 보면 예수 그리스도에 대해서 얘기를 했는데 잘 들어요. 여러분들 예수 그리스도는 여러분들 하나님이신 거야.
Najua Yesu Kristo anaoandika, lakini Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
그리스도는 그 이상이 없다는 뜻이에요.
Maana ya Kristo ni hakuna zaidi kwake.
할렐루야.
Amen.
메시아.
Masihi,
메시아라는 건 여러분들 바로 메시아를 번역하면 그리스도인 겁니다.
kama Masihi tukitafsiri ni Kristo yenyewe.
그리스도라는 뜻은 그 이상은 없다는 뜻이에요.
Maana ya Kristo ni hakuna zaidi yake.
그래서 바로 예수 뒤에 반드시 그리스도가 들어가야 되는 거예요.
Kwa hiyo sisi tunasema Yesu lazima nyuma yake ni Kristo, lazima tunaandika.
자, 한번 보세요. 사람들은 오해. 예수 믿는 것이 여기 이제 들으면 오해. 예수 믿는 것이 예수 믿는 게 아닌 거야.
Kwa hiyo wanaamini Yesu Kristo, kwa hiyo kuamini Yesu Kristo si sawa.
예수 보는 것이 예수 보는 것이 아닌 거야.
Sisi kuumona katika Yesu Kristo sio kama kumuona Yesu Kristo.
이렇게 하면 깜짝 놀랄 거란 말이에요.
Kwa hiyo watu wote nikisema ni anashangaa.
근데 아마 요한복음 한번 봐봐요.
Kwa hiyo tukisoma katika
요한 12장. 요한복음 12장 44절로 45절.
10장 44절.
12장 44절. 아주 아주 잘 맞네.
예. 네, naye Yesu akapaza sauti.
자, 이거 저것만 읽어요. 44절만 우선.
네, naye Yesu, tusome fungu yote.
크게 다 같이 읽어야 돼. 시작!
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminiye mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Amen.
이해가 가요?
Yeah.
예수 믿는 것이 예수를 믿는 게 아니라 나 보내신 자를 믿는 거예요.
Kumwamini Yesu Kristo sio kumwamini Yesu Kristo. Ambaye kumwamini Yesu Kristo, ambaye anamtuma mimi anaweza kumwamini ni Yesu.
나 믿는, 그렇죠. 그러니까 예수 믿는 건 예수 믿는 게 아니라 나 보내신 자 아버지를 믿는다고 돼 있잖아, 거기에.
Maana kumwamini Yesu Kristo si kumwamini Yesu Kristo. Ambaye anamtuma wewe ni kumwamini Yesu Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo.
할렐루야!
Haleluya.
아이, 좋은 걸 좀 가르쳐주면 맛있는 거 주면 잘 먹으면서 왜 좋은 걸 가르쳤는데 아멘은 안 하셔.
Sasa mambo mazuri ninawafundisha, kwani hasemi yeye? Amen.
할렐루야! 예수 믿는 건 예수 믿는 것이 아니라 여러분들은 나 보내신 자 아버지를 믿는 거라 이 말이에요.
Sio kumwamini Yesu Kristo ni sio kumwamini Yesu Kristo. Kumwamini Yesu Kristo ambaye anamtuma kumwamini huyo. Amen.
할렐루야! 45절을 읽어보세요.
Kwa hiyo katika 45 inasema, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Umenielewa?
나를 보는 것은 나를 보는 것이 아니라 아버지를 본다고 그랬잖아요.
Anasema naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Amen.
하나 놀래지도 않아요. 여기 앉아도 눈만 끔뻑끔뻑하고 있고.
Sasa mimi kwa nini ninafundisha mambo mazuri unakuwa na kama wote unakuwa hamna kugusa katika rohoni mwako?
만약에 우리 신학교에 온 사람이 이 내용을 강의를 들으려면 1년에 여러분 10만 불을 내야 되는 거야.
Katika ujumbe wangu akisikia katika Bible College lazima atoe katika milioni 100.
근데 공짜로 이게 10만 불짜리 공짜로 가르쳐도 아멘도 없어요.
Sasa ninyi ninatoa katika ujumbe katika gharama kubwa kutoa, lakini hasemi hata amen.